Kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma kwa robo ya Aprili hadi Juni 2020 imejikita katika eneo la kuzuia na kupambana na rushwa kwa mujibu wa majukumu ya TAKUKURU kulingana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kifungu cha 25 cha sheria tajwa kinaharamisha kitendo cha mtu yeyote mwenye mamlaka kutoa sharti la kupewa ngono ndipo ampatie mhusika haki au upendeleo wowote. Hili ni kosa la rushwa ya ngono na adhabu yake ya kutiwa hatiani na mahakama ni kifungo cha kati ya miaka 20 hadi 30. Kwa kipindi tajwa, TAKUKURU mkoa wa Dodoma imetumia fursa mbalimbali zilizopatikana kuelimisha wananchi, kuvunja ukimya na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono kila wanapokutana nazo. Aidha, kwa kuwa utafiti uliofanywa hivi karibuni na TAKUKURU umethibitisha uwepo wa tatizo la rushwa ya ngono vyuoni, tumefanya mafunzo yaliyoshirikisha wanafunzi takriban 700 kutoka vyuo vikuu vitano vya jijini Dodoma na kuwasisitiza kukataa kushiriki na kuwa tayari kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono. Pamoja na suala la rushwa ya ngono, msisitizo mwingine kwenye uelimishaji katika kipindi hiki ulikuwa kwenye rushwa katika uchaguzi, ambapo wananchi walielimishwa kuhusu makosa ya rushwa kwenye uchaguzi na madhara yake, thamani ya kura na wajibu wa kushiriki katika vitendo katika kuzuia rushwa katika uchaguzi. Lengo la elimu hii ni kupata viongozi waadilifu ambao watatumia madaraka yao kusimamia rasilimali na kuhakikisha maendeleo kwa wote na sio kutumia nafasi zao kurejesha fedha walizotumia kuhonga kupata nafasi ambazo watakuwa wamezipata. Elimu hizo zilitolewa kupitia vipindi 8 vya redio, kipindi kimoja cha television, mikutano 24 ya hadhara, semina 16 na maonesho mawili. Pamoja na tahadhari ya mikusanyiko kutokana na tishio la ugonjwa wa corona, tumefanikiwa kuimarisha klabu 55 za wapinga rushwa katika shule za sekondari na vyuo na kuzindua klabu mpya 4. Klabu za wapinga rushwa ni muhimu kwa kuwa vijana wenye maadili na wanaoichukia rushwa ni silaha muhimu sana katika mafanikio ya mapambano dhidi ya rushwa, hasa tukitilia maanani kwamba vijana ni kundi kubwa, jeshi muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu waandishi wa habari, mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji awamu ya tatu, yani NACSAP 3, unasisitiza umuhimu wa kila taasisi kuwa na mifumo thabiti ya ndani ya kuzuia vitendo vya rushwa. TAKUKURU ilishirikiana na Chuo Kikuu cha St. John cha hapa jijini Dodoma kuchambua mfumo wao wa kuhifadhi na kuchakata taarifa za matokeo ya mitihani mbalimbali, na baada ya kubaini mianya ya rushwa tukakubaliana na namna bora ya kuidhibiti, na tayari chuo hicho kinaifanyia kazi maazimio tuliyokubaliana. Utekelezaji huo utakisaidia chuo hicho kuondokana na hali ya awali ambapo ilikuwa inatoa mwanya kwa watumishi wasio waaminifu kubadili matokeo ya wanafunzi bila kujulikana. Ni wajibu wa TAKUKURU kuchambua mifumo ya utendaji na utoaji huduma ya sekta za umma na binafsi na kushauri namna bora ya kuondokana na mianya ya rushwa inayobainika. Hivyo, tulichambua mifumo 9 ya utendaji na utoaji huduma katika sekta za mapato, mabaraza ya ardhi, elimu, afya, biashara na ushirika, na kufanya warsha 7 za kujadili matokeo ya chambuzi katika maeneo ya maliasili, biashara, afya, manunuzi ya umma, mabaraza ya ardhi, ushirika na fedha. Aidha, tumepata baadhi ya taarifa za utekelezaji wa maazimio yaliyowekwa kwenye warsha zilizofanyika katika robo hii na robo zilizopita, na tunaendelea kufuatilia utekelezaji wa maazimio mengine. Mifumo inayochambuliwa ni ile ambayo imekuwa na malalamiko mengi ya vitendo vya rushwa inayosababishwa na mianya ya rushwa iliyopo katika mifumo hiyo. Ndugu waandishi wa habari, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo ni mbinu muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa, kwani miradi ina thamani kubwa na pale ambapo hakuna ufuatiliaji inaweza kutumika kufaidisha wachache wasio waaminifu, huku maendeleo tarajiwa yakibaki kuwa ndoto. Jumla ya miradi 21 yenye thamani ya shilingi bilioni 13.2 ilifuatiliwa katika ujenzi wa sekta za maji, elimu, barabara, utawala na afya, ambapo kwa asilimia 99 miradi ilionekana kuendelea vizuri na mapungufu machache yaliyobainika yalirekebishwa, na kiasi ambacho kinachunguzwa kutokana na uwepo wa viashiria vya ubadhirifu ni shilingi milioni 145 kwenye mradi mmoja. Aidha, ufuatiliaji uliwezesha kurejesha shilingi milioni 5.1 zilizokuwa zimefujwa na wasimamizi wa mradi mmoja. Katika kipindi tajwa, ufuatiliaji kwa njia ya uchunguzi na udhibiti umetuwezesha kuokoa gari moja, mashamba 13 yenye jumla ya ekari 30, viwanja viwili, nyumba mbili, vitambulisho 375 vya wajasiriamali na jumla ya shilingi milioni 310.1. Fedha zilizookolewa, yani hizi shilingi milioni 310.1, zimetokana na ukusanyaji wa madeni ya vyama vya akiba na mikopo, yani SACCOS, fedha za vitambulisho vya wajasiriamali na POS ambazo hazikuwa zimewasilishwa, fedha zilizolipwa kwa wakandarasi kinyume na taratibu, fedha zilizofujwa na wasimamizi wa miradi, fedha za kodi ya zuio na matazamio zilizochepushwa, fedha za mikopo umiza, viwanja vilivyouzwa bila kufuata taratibu na faini ya kuchelewa kukamilisha miradi. Mashamba na nyumba zilirejeshwa kwa wananchi wanyonge ambao walidhulumiwa na wakopeshaji wasiozingatia taratibu za ukopeshaji. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU inapokea taarifa za vitendo vya rushwa na makosa yahusianayo na kuzifanyia kazi kulingana na matakwa ya kisheria. Tunapokea taarifa au tuhuma kupitia njia mbalimbali, ikiwemo watoa taarifa kufika katika ofisi zetu zilizopo kila wilaya hapa mkoani Dodoma, kutupigia simu, kutuandikia barua au barua pepe, au kutumia simu ya dharura ambayo ni namba 113. Kwa kutumia njia hizo, kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2020 tumepokea jumla ya taarifa 176 ambazo takwimu zake kisekta ni kama ifuatavyo: ardhi ni 25%, serikali za mitaa 17%, vyama vya ushirika 16%, elimu 8%, afya, ujenzi na mahakama kila moja 7% na polisi 6%. Tunaendelea kuwakumbusha viongozi wa maeneo ambayo yanalalamikiwa zaidi na hasa ambayo yanajitokeza kama vinara wa vitendo vya rushwa mara kwa mara kuchukua hatua stahiki kwa kuboresha mifumo yao ya utendaji na utoaji huduma ili kudhibiti mianya ya rushwa iliyopo katika maeneo yao. Zaidi tunawataka wale ambao tayari tumeshafanya uchambuzi wa mifumo yao ya utendaji kuhakikisha wanatekeleza maazimio tuliyowekeana kwa wakati, na tunaendelea kufuatilia utekelezaji wa maazimio hayo. Taarifa zisizo za rushwa zilihamishiwa ofisi husika, na katika kipindi tajwa tumekamilisha uchunguzi wa majalada 12 na kufungua mashauri 9 mahakamani yaliyowahusu walimu, muuguzi na watumishi wa halmashauri. Aidha, mashauri 4 yamekamilika mahakamani ambapo jamhuri ilishinda mashauri 3 na kushindwa shauri moja. Vile vile jana Juni 30 tumemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Bahi Bwana Adam Israel Richard, huyu ana miaka 49 na alikuwa ni kaimu katibu wa tume ya watumishi wa walimu wilaya ya Bahi, ambapo amefunguliwa shauri la jinai namba 58 la mwaka 2020 akishtakiwa kwa makosa 8 ya kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 400,000 kutoka kwa walimu wawili ili awasaidie katika mchakato wa kupandishwa madaraja. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba mshtakiwa alitenda makosa hayo kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kati ya Mei na Juni mwaka 2019. Kwa hiyo hapa tukumbuke ndugu zangu kwamba makosa ya jinai hayafi. Awali tarehe 25 Machi mwaka huu tulimfikisha bwana huyu huyu Richard mahakamani hapo Bahi na kumfungulia mashauri mengine 4. Na wakati naongea nanyi, maana siku hiyo tulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari, niliwataarifu kwamba tulipata taarifa nyingi zaidi za huyu bwana na tuendelea kuzifanyia uchunguzi, na hiyo ni mojawapo ambayo tumekamilisha na tumefikisha mahakamani, na bado walimu wengi wamekuja kwetu kushtaki, kulalamika kwamba walitakwa rushwa na huyu bwana. Kwa hiyo tunaendelea kumchunguza. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Dodoma inakusudia katika robo ya Julai hadi Septemba 2020 kuweka nguvu zaidi katika kuelimisha na kudhibiti rushwa inayohusiana na uchaguzi. Tunapenda kuwaasa wanadodoma kuwa makini na watiania au wagombea wasio waadilifu wa nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu na kujiepusha na kuwakataa wote ambao watatumia vitendo vya rushwa ili kutaka kushinda nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi huo.
Tusikubali kutumika, kwani mtoaji na mpokea rushwa wote ni wahalifu. Aidha, tunapenda kuwakumbusha wote ambao watakuja hapa Dodoma kwa ajili ya shughuli zote za kisiasa kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo makini na tayari kuwashughulikia ipasavyo wote ambao wanakusudia kutumia vitendo vya rushwa wakati wakiwa hapa ili kufanikisha malengo yao. Tunawashukuru wananchi kwa ushirikiano wao na tunawasihi waendelee kutupatia taarifa za ukweli, kwani mapambano dhidi ya rushwa ni ya kila mmoja wetu. Kwa mkoa wa Dodoma kesi za rushwa ya ngono ni chache sana, kwa sababu ndio maana tumesema na mkiangalia kwenye taarifa yangu mtaona pale juu nimeandika wajibu ambao kila mmoja anapaswa kutekeleza ni kuvunja ukimya. Ni ndogo kwa sababu watu mara nyingi kwa nature ya kitendo cha ngono ni kitendo cha binafsi, ni kitendo cha siri. Unaona eh? Na kama ulilazimishwa ndo mtu unakuta anajisikia kabisa vibaya, hawezi kuongea. Kwa hiyo takwimu tulizonazo za vitendo vya rushwa ya ngono ni chache sana. Kwa mkoa wa Dodoma kati ya 2018 mpaka sasa hivi tunazo kesi 2 tu. Lakini hiyo haionyeshi kwamba kitendo cha rushwa ya ngono katika mkoa wetu ni vichache kiasi hicho. Tatizo kubwa lililoko hapa ni kwamba watu hawako tayari kutoa taarifa. Ndio maana TAKUKURU sasa hivi tumeanzisha utaratibu maalum wa kushughulikia wote wanaoleta taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono hapa ofisini. Kuna dawati maalum kwa ajili ya kuwasikiliza na kuwashughulikia. Na tafiti ambayo imefanywa na TAKUKURU imeonyesha kwamba zaidi ya 57% ya wanafunzi waliohojiwa katika vyuo vyetu vikuu wamesema kwamba kuna tatizo la rushwa ya ngono. Zaidi ya 68% ya watumishi wa vyuo vikuu wamesema kuna tatizo la rushwa ya ngono. Na wamesema rushwa ya ngono iko kati ya wanafunzi na wahadhiri au walimu, wasimamizi kwa maana kama viongozi katika vyuo na watumishi wa chini katika vyuo, na kati ya wanafunzi na hata na viongozi wa wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo tatizo lipo, lakini hapa ni kwamba watu hawako au hawakuwa hawana ujasiri wa kutoa taarifa. Ndio maana tunaendesha kampeni ya kuvunja ukimya, toa taarifa ya rushwa ya ngono. Inaharamisha kitendo cha yeyote mwenye mamlaka kutoa sharti ya ngono ili aweze kutoa haki au upendeleo wowote kwa mtu mwingine. Sasa hilo unaloliongea ni sahihi kabisa, na hata utafiti ambao umefanywa na TAKUKURU hapa karibuni umeonyesha kwamba wapo wanavyuo, wanafunzi ambao wanatumia miili yao au wanapanga kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba mwalimu anaingia kwenye mikono yao. Wanatumia miili yao ili wapate ambacho wanachokipata. Sasa kisheria hiyo haiwezi yeye mwanafunzi yule hana mamlaka. Kwa hiyo hatuwezi kumshtaki huyu mwanafunzi kwa kifungu hicho cha 25 cha rushwa ya ngono. Anaweza akatafutiwa kosa lingine, lakini ni mapungufu ambayo yapo kwamba upande huu wa pili ukiamua wao wenyewe kuanzisha ni tatizo. Ni swala ambalo TAKUKURU limeiona na inaifanyia kazi ili serikali ikiwezekana hilo swala liweze kurekebishwa. Ni tatizo ambalo ningependa vile vile nitoe wito. Of course tunatarajia wale wenye mamlaka wazingatie uadilifu, maadili ya utendaji wao kazi. Wasikubali kuingia mtegoni wanapotegwa na hao labda wanachuo tuchukulie mfano. Lakini upande wa pili ni kwamba kama tafiti ilivyoonyesha, hawa wanafunzi wengine ambao wanatumia, wengine wanapanga hata as a group wanakubaliana kwamba hebu tumtumie Ana aende akamshawishi mwalimu Musa. Baada ya hapo sisi wengine wote sasa marafiki zake Ana tutafaidika, tutapata, na hatuwezi kufelishwa vitu kama hivyo. Sasa hili ni tatizo tumeliona, na kama nilivyosema TAKUKURU inashughulikia ili ikiwezekana hili swala liweze kuharamishwa nalo liwe kosa la jinai kwa upande wa pili, kwa sababu mtoaji na mpokeaji rushwa wote wana makosa, ingawa tunawatarajia sasa Hawa wahadhiri, hawa wenye mamlaka wasikubali kuingia mtegoni wanapoingizwa kwenye mtego kama hiyo, waweze kuchomoa wakizingatia maadili. Tatizo kubwa ambalo limeonekana ambalo linapelekea hii tatizo la rushwa ni ukosefu wa maadili. Kwa hiyo iwapo wote watazingatia maadili yao ya utumishi, basi hawataweza kuingia kwenye mitego hiyo. Na iwapo wanafunzi nao watazingatia maadili ya kwetu ya Kitanzania, hawawezi wakatumia miili yao, hawawezi wakataka mafanikio kwa njia za kujidhalilisha na kushusha utu wao kwa namna hiyo. Kupambana na rushwa, vitendo vyovyote vya rushwa, hata kabla ya leo, mtu yeyote angefanya kitendo chochote cha rushwa kabla ya leo, tukipata ushahidi ni kwamba tutachukua taratibu, tutachukua hatua stahiki kulingana na sheria. Kwa hiyo hata hawa ambao wameambiwa leo, mimi nilisikiliza, lakini nilisikia kabisa angalizo kwamba taratibu za chama ambacho kimesema hivyo zizingatiwe. Lakini mimi hapa leo nasisitiza kwamba taratibu za nchi zizingatiwe, kwa maana kwamba yeyote ambaye atakiuka atatumia mwanya huo sasa kutoa au kuahidi kutoa rushwa, taratibu za nchi zitafuatwa. Na sio kwa kuanzia leo tu, jana, juzi na huko nyuma, kuna watu ambao labda tuliona wanakuwa na viashiria kama hivyo, tayari tumeshaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo huu sio mwanya, na ukifuata, kama ulisikiza vizuri, ni kwamba unapaswa kuzingatia taratibu na kanuni za chama, lakini cha msingi zaidi ni kuzingatia taratibu na kanuni za nchi.